Ili niseme huyu William Ruto tunataka kumtoa, na tumepanga na imekamilika, na mwenyewe anajua. Ameshauriwa na watafiti ya kwamba mambo yake imeharibika, amekataliwa kila pahali katika Jamhuri ya Kenya. Ameambiwa ile njia tu moja anaweza rudi ni akigawa hii kura ya Mlima Kenya, kwa sababu hii kura ni karibu milioni 8 ambayo imeamua kumfukuza. Ikiunganishwa na Wakenya wengine tutamshinda round 1. So ameambiwa ajaribu agawanye mlima ndio tuende runoff, ndio tukienda runoff ahonge wale watashindwa, awalete pande yake. Kwa hivyo ndio aende round 1, the mountain must be one, na lazima mlima iweke kura yote kwa kikapu moja. Na minister anaitwa Ruku anawaambia wagawe Mount Kenya West East waitoe kwa mlima. Hapa Mount Kenya West ametengeneza tu chama tu wheelbarrow ya kudanganya watu, ndio agawe kura hii ya Mount Kenya West na wale wagawe. So nimekuwa nikitembea, jana nilikuwa Embu na iko sawa. Wazee wa Embu wamekataa, wamesema wameitwa na Kindiki, wameambiwa wazee tusaidie kugawa mlima. Wazee wanasema tangu zamani kazi ya wazee ni kuleta watu pamoja, ni kuleta jamii pamoja, na wazee hawezi kubali kugawa mlima. Hapa Mount Kenya West hizo vyama zimeletwa ambaye ni za Ruto, anajificha, watu wanaelewa na wenyewe wananiambia haitawezekana. In fact, we are doing very well. Ruto akijaribu kugawa mlima, sisi napanua mlima. Tumeleta sasa Lower Eastern, Wakamba, Wataita, Wataveta mpaka Mombasa. Imekuwa Mount Kenya South, imekuja kuungana na mlima. Kesho niko na watu kutoka Isiolo, Marsabit, tusukume hiyo ni Mount Kenya North. Sasa hii mlima imekuwa kubwa sana, na kwa hivyo tutafaulu, msikuwe na wasiwasi hata kidogo, hata kidogo, msikuwe na wasiwasi. Finally, nimeona Ruto amekuwa ameita gazeti ya Nation, iko headline leo, analia ati Uhuru Kenyatta amekataa kufanya handshake na yeye, analia sana. Na Uhuru Kenyatta is right, and I want to commend my elder brother President Uhuru Kenyatta. Wewe ukifanya handshake na William Ruto, you will be an accomplice to the crimes he has committed in Kenya. Ile wizi yote ya mali ya umma, by agreeing to handshake him and work with him, you will be an accomplice. Na kwa hivyo umefanya mzuri kukataa. Tena huyu ako na damu ya Gen Z kwa mkono yake. Ukikubali handshake na yeye, hiyo damu kwa mkono yake ya Gen Z itakuja kwako Rais Uhuru Kenyatta. Number 2, wewe William Ruto unatafuta Uhuru kwa nyumba yake Ichaweri, unaenda Caledonia, lakini saa ile unajifanya unamtafuta, umetuma Faruku na Sudi na watu ya ODM kutukana Uhuru Kenyatta. You pretend to be looking for him, but you are sending people to abuse him. Tangu uunde serikali umehangaisha Uhuru. Allowances ya staff yake na askari umekataa kumlipa. President's Retirement Benefits bill inasema abadilishiwe magari after every 4 years. Ulipatia Uhuru Kenyatta magari mzee, ina shida ikikwama kwa barabara. Umesema asipewe magari. Security ya watoto wake na yake ulipunguza. Ulipunguza mpaka ya Mama Ngina Kenyatta. Ulikuwa umemtumia KRA inamuhangaisha biashara zake. So you are pretending that you want Uhuru Kenyatta to help you to destabilize government. At the same time you are persecuting President Uhuru Kenyatta.
So tumemwambia President Uhuru Kenyatta, kaa ngumu. Leo nimetuma wazee asubuhi, respected elders, nimemwambia tafuta Uhuru Kenyatta kwa sababu labda nitaondoka na sitapata nafasi ya kumuona. Mwambie wazee, mwambie usifanye handshake na huyu Ruto kwa sababu unaweza pata shida. Raila Odinga alifanya handshake na Moi, hakupata shida. Raila Odinga akafanya handshake na Kibaki, hakupata shida. Raila Odinga akafanya handshake na Uhuru, hakupata shida. Amekuja amefanya handshake na Ruto, baada ya mwaka moja amekufa. Sasa Uhuru Kenyatta, wewe ni mtoto wetu, tunakuhitaji. Na huyu Raila tumejaribu kuuliza aliuawa na nini, hatupewi sababu. There are things that needs to be investigated. Ruto alikuwa amesema ataretire permanently in Bondo and he is retired permanently. Sisi hatutaki mtoto wetu Uhuru Kenyatta apate shida, tunataka aketi vile yako, na Wakenya hawataki hiyo maneno. Ndio uliona wiki 2 iliyopita Ruto alikuwa amepanga Vision 2060 ataje Uhuru bila kumuuliza, na mimi nikaona atapaka Uhuru matope, ndio nikatangaza mapema, akawacha hiyo maneno. Hakuwa ameuliza Uhuru Kenyatta, alitaka kuweka jina yake kwa Vision 2060 ampake matope. Na kwa sababu mimi nimekuwa mlinzi ya Uhuru Kenyatta na mtetezi wake wa hali ya juu, nikaona huyu akitaja Uhuru wetu atampaka matope. Nikatangaza mapema, akaondoa jina yake. Hata ile 2060 akabadilisha jina akaita Beyond 2030, but it is still the same thing. So mimi nasema wewe William Ruto, hapana lia Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta is not the cause of your problems. Wewe mwenyewe you destabilized your own government. You are the first president in the world to destabilize his own government. Mimi nilijaribu kukusaidia. I sat you down for 4 hours. I tried to advise you that the way you are going, you are undermining your own government and you are destabilizing your own administration. You could not listen to me. You are very arrogant. You said you have a lot of money, you have power, you have everything. I told you you are wrong. I tried to tell you. Nikakwambia hii ODM, they are giving you a rope long enough to hang yourself. They say they'll assist you to destabilize your own administration. Today, they are holding you hostage. They are blackmailing you, demanding running mate, demanding this, demanding that. I warned you, I told you. And when I tried to talk to Ruto, he could not listen. Nikatafuta Felix Koskei, head of public service. Nikamuuliza, why is the president destroying his own government? Why is he on a mission to destabilize his own government? Nikamwambia kwenda umuongeleshe kama mtu ya nyumbani and the head of public service. Akaenda akamuongelesha. Ruto akanitafuta akanitukana. Why are you sending Felix to me? Huyo ni nani kwangu? Nikawachana na hiyo maneno. Nikatafuta wajumbe wa Kalenjin wale wamekomaa wakiongozwa by the late Cheptumo, the senator for Baringo. Karibu 16 leaders from the Kalenjin community. Kaambia hii mtoto wenu amepotea na ataharibu hii serikali. He is destabilizing his own government. What he is doing, there will be no government here. Atapata shida na atakuja kufukuzwa na Wakenya. Wakaenda wakamuongelesha, akawatukana, akawafukuza, akaniita, akanisomea, kwa nini unatuma wajumbe kwangu? I never gave up. I looked for the Director General of the National Intelligence Service, Noordin Haji. I asked him, Director, why are you not guiding the president properly? From what I can see, he is going to destabilize his own government. He is destabilizing the presidency. He is making so many mistakes, and members of the public are up in arms. Please, Bwana Director, why don't you sit and tell the president? I know it is your job to make sure nobody destabilizes the government and advise the president accordingly. But you are in a very unique position. The president himself is destabilizing his own government.
Go and sit him down and talk to him. Haji akaniambia, our work is purely advisory. We have advised him, but what he does with the advice, there is nothing we can do. Akaenda. Nikatafuta mabishops ya Wakalenjin. I never gave up. I really tried to save this man from himself. I sat the bishops down. I said, Baba Askofu, huyu mtoto wenu anataka kuharibu serikali ile mwenyewe anaongoza, na hii serikali tulipata na shida. Please go and sit him down. Tell him A, B, C, D. The bishops went and saw him. They came back to me crying. He really abused them and told them off and told them they have no capacity to advise him as president. Wakasema hii mtoto wetu has gone mad. He is so arrogant. He has even chased us away. So William Ruto, please don't blame President Uhuru Kenyatta for what you are going through. I advised you, it has come to pass. Kenyans have abandoned you, there is nothing you can do. Nchi umewachilia vijana watoto, wamejaza goons in the republic. You cannot tell the difference between the police and goons. Umechukua kijana mdogo mtukutu, umempatia docket ya interior, ako na 104 gangs, ndio anawapatia pesa kuumiza Wakenya. Akiulizwa juzi, anakuwa very arrogant, anasema nyinyi mkisikia goons wako pahali, don't go there. Can you imagine? Instead of police dealing with those goons, this minister ya Ruto anasema wewe ukisikia iko goons pahali uende upigwe, shauri yako. Because he is the owner of the goons. He has 104 criminal gangs that he is funding to terrorize Kenyans. And that is why he is arrogantly telling the people of Kenya that police will not deal with goons. The government will not deal with goons. It is your job to find out where the goons are and keep away from goons. So akijaza goons everywhere, tutaenda wapi? Unless tuende Tanzania ama Uganda. What kind of advice is that from Minister of Security? Instead of police dealing with goons, at you are telling Kenyans, if they hear they are goons and police confirm they are goons, you keep away. If the police confirm they are goons, why can't they deal with the goons? So William Ruto, please, wachana na Uhuru Kenyatta. You made the bed, lie on it. You had a loyal deputy who advised you. Don't destabilize your own government. You chose to do it. You thought you are very smart. You said you had too much money. Nobody could advise you. Today you are crying, asking Uhuru Kenyatta to help you. We have asked President Uhuru Kenyatta akae nyumbani apumzike, awachane na sisi tu deal na wewe. Na Uhuru akiamua kumsaidia tutakosana na yeye, na hatutaki tukosane na yeye kwa sababu ametuhangaisha. But I want to commend President Uhuru Kenyatta. He is steadfast. Amesema hataki hiyo maneno. He does not want to be associated with failure, with blood, with theft of public funds, with mismanagement of state resources. Uhuru Kenyatta must remain clean and be allowed to enjoy his retirement without Ruto bothering him. Na tumeambia watu ya Uhuru akienda Ichaweri tena asifunguliwe, afungiwe. Akienda kwa Uhuru nyumbani afungiwe sasa. Sasa anakuja kusumbua kiongozi wetu. Finally, nataka kuuliza William Ruto, please accept the reality. Things are thick for you, especially here in the mountain. Intimidating leaders will not help you. Just before the Ol Kalou by-election, he summoned Governor Kiarie Badilisha and threatened him that he'll prefer trumped up charges against him if he does not support the UDA candidate in Ol Kalou. Governor Badilisha akamwambia yeye hajafanya makosa yoyote, na akamwambia truthfully it is difficult kusupport mtu ya UDA. Na Badilisha akamwambia ataanguka. Akamtisha sana, akamwambia wewe utajua mimi ni rais, nitakutumia DCI, nitakutumia EACC, utaona. Baadaye Badilisha akakuja DCP. Rais akampigia simu akamwambia, vile umeenda DCP utajua mimi ni rais wa Kenya, nitakuhangaisha na nitakufunga. As we speak, rais ameambia DCI, EACC watafutie huyu governor makosa yoyote, hata kama hajafanya chochote, wahakikishe ameenda kotini na amelala kwa cell, atawachiliwa huko mbele. So mimi nataka kumuuliza rais, hata ukishika Badilisha umpeleke kotini, nothing will change in Nyandarua. Nothing will change in Nyandarua. Please stop using the criminal justice system to intimidate leaders. I want to ask Governor Badilisha to be steadfast, to be strong, and not to be intimidated. I want to ask the people of Nyandarua to start with Governor Badilisha. Akikamatwa, akiwekelewa makesi ya uongo apelekwe kotini, watu ya Nyandarua wamuombee na wasimame na yeye. Hata governor wa Kiambu, Ruto alimpigia simu, anamtisha, anamwambia ukienda DCP utaniona. Sasa governor atakosa kwenda DCP aende wapi? Na ndio chama ambaye inavuma katika mlima. So nataka kuambia governor Wamatangi, be strong my brother. I know you are under a lot of pressure and intimidation ya kwamba Ruto atakufungulia mashtaka ya uongo, na ni mwenyewe anapiga simu, sio kutumana. Hiyo maneno hata hatukuona wakati ya Uhuru. Uhuru never called us to threaten us. Ni watu yake walikuwa wanatupigia simu. Huyu Ruto anapiga mwenyewe, anasema utaniona, utajua mimi ni rais. Wewe Ruto, tunajua wewe ni rais, si ndio tulikuchagua na si ndio tutakutoa. Stop intimidating Governor Badilisha. Na mimi nauliza EACC, please don't be used by William Ruto to harass Governor Badilisha. Na kuuliza bwana DCI, kabla tukufukuze nyumbani next year, hapana tumika kuhangaisha Governor Badilisha, hapana hangaisha Governor Wamatangi. Stop using the criminal justice system to force people to support you. Wewe kuja kwa raia uongee na watu, tafuta pesa ya kutosha ukuje hapa mlimani. Kwanza hapa Mathira watu wanakugoja.
Hao watu ya Mathira wanaelewa mambo ya pesa hata kuliko Kalau. Kama Kalau ilikuja na 15 billion, Mathira inatakana 30. Si ndio? Kati guo. Kati guo andũ aitũ.
Ndikwenda gukiria hau, kwenda kumwira mugie na thayu. Ũguo Bishop auga tutikwenda mbara Mathira na Nyeri na Kirima.
Tũrĩ andũ amwe, a ithe ũmwe, a nyina ũmwe. Tũcarie itĩ na thayũ na mũmenye gĩthurano gĩathira tũgũtigwo gũkũ. Gĩthurano gĩa 2022 gũtiakuire mũndũ, gũtirĩ mũndũ wagurarire. Ithurano cia Mathĩra hau mbere nĩ ikuaga andũ.
Na tondũ ndĩrona kwĩna ũrugarĩ mũnene mũno wa gĩtĩ gĩkĩ kĩa Mathĩra, ndamũthaitha gũtikagĩe mũndũ ũrĩita thakame, gũtikagĩe mũndũ ũrĩhũra mũndũ ũrĩa ũngĩ kana amũtihie. Mwĩke siasa ya thayũ, arĩa makũhotana ndĩmanyite guoko mathiĩ mbunge na itĩ iria ingĩ, arĩa matakũhotana menye ũrĩa ngũmabanga thirikari ĩrĩa tũrathondeka. Inyuothe mũrĩ ciana ciakwa, na ndikwenda kũigua mũndũ wa mũciĩ ũrarũa na ũrĩa ũngĩ nĩ ũndũ wa gĩthurano. Ngwenda mwendane, mũiguanĩre tha, na tũthiĩ twĩ kĩndũ kĩmwe. Na nĩ njũĩ nĩ tũcirĩte na tũtikwenda kwaria rĩngĩ. Ndeto cia anake arĩa gũkũ marakunyanĩire rũrĩrĩ, topic ĩyo nĩ ndĩrahingire na ndikaria rĩngĩ. Mũmeterere harĩa mweri 10 nĩ mũgeka ũrĩa kwagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo, na nĩ mũĩ, na gũtirĩ ũndũ mũtoĩ, na matua nĩ njũĩ nĩ mũtuĩte. Ndeto icio itigarwo nacio cia andũ acio makunyanĩire, acio mendirie rũrĩrĩ, icio nĩ tũrahingire, nĩ mũgakora nĩ mũkameterera harĩa mbere. Ndĩrenda kũmwĩra mũikare na thayũ na mwendane, na mũtikarumane na mũtikarũe, na gũtigakorwo ngũĩ, tondũ tũrĩ andũ amwe, tũmbĩtwo tũrĩ nyũmba ĩmwe, na nyũmba ĩno itũ ĩikare yendanĩte nĩgetha tũhote gũthiĩ mbere na maũndũ marĩa magĩrĩire. Koguo niĩ ndikwenda gũkĩria hau, ndiũĩ Kagucia ũkwenda twĩke atĩa, ka mũkageithanie mbere nĩgetha tũheane, tondũ nĩ mũgĩũkire rĩ, nĩgetha tũteithĩrĩrie kanitha ũyũ, tondũ kwĩna ageni mweri 12. Mũkarĩrie mbere, kana nĩ mũkwenda kwarĩria gũkũ? No ndĩmũ introduce, ũka Kamau, rehe microphone ũyũ reke ageithanie. Ũyũ nĩwe ũratũmire Ruto arĩo bilioni 16. Kamwana gaka. Kamwana gaka nĩ ka Ngai. Gaka kahĩtĩtwo na mũgithi na meri na mattress na mĩrĩngĩti na iratũ na gas na mbia, maminista mũgwanja, principal secretary 17, parastatal CEO 41, abunge 91, Kasongo we mwene soprano. Kamwana gaka nĩ ka Ngai kana ti ka Ngai? Eh? Ithe ti ka Ngai? Na kahũrithia andũ acio maita mũgwanja, amunire maita mũgwa ena ithano, arĩ na 35,000 times 7, na nĩ kura magiririe cikio. Kamwana gaka kangaingĩrire na kura 60,000. Andũ kura ici agĩire ciaikirio gatagatĩ ga thinacara na thaa 6. Kumanagia hau mwanake wa gũkũ gwitũ agĩũka na mĩkora ĩkĩhũra andũ, ĩkĩũraga andũ, atumia makĩnyitwo kĩa hinya magĩtigĩra. No gatagatĩ ga thaa thinacara na thaa 6 ciaikĩtio kura ngiri 41. Na gũkũ Mathĩra biringi ĩkahuhwo thaa 9. Nĩguo wagateru, eh? Wagateru nĩguo we kwanza nĩwe kanengera biringi we. Koguo ndĩrenda kura ya Mathĩra kura ngiri igana rĩa 27 ĩgaikio gatagatĩ ga thinacara na thaa 6. Twarĩkia gũikia atimia, athuri, anake maikare hau nginya kĩrĩke. Nĩguo eh? Arĩa makainũka no atimia na athuri a kuma mĩaka 60 kana mũtimia ũkuĩte kĩndũ gĩa kuma mĩeri 4, no mĩeri 4 gũikũrũka thĩ akorwo hau. Nĩguo. Haya, geithia andũ aya Kamau.
Andũ aitũ mũrĩega, Mwathani agocwo, Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Bishop nĩ hera ndĩ na gĩkeno mũno gũkorwo ndĩ thĩinĩ wa ndĩ nyũmba-inĩ ya Mwathani, na njuge ndarora rũthingo-inĩ rũrĩa nyonire andĩkĩtwo the second deputy president of the Republic of Kenya. No niĩ nguga ũũ, for the old is gone and the new is coming. Atĩ tũgĩũka rĩngĩ haha ũũ, rũthingo rĩkandĩkwo and the president of the Republic of Kenya. Ciana icio nĩ cithomire Bibilia na His Excellency gũkũhoya woe Bible verse ĩyo ĩtuĩke Bible verse yaku. Psalms 40. In my distress I called upon the Lord and he heard me and he answered us. Ona tũgĩka maũndũ maya mangĩ, niĩ nĩngũgũikĩrĩria kanyamũ kanini tũgũre costume iria twĩtirio. Nĩ njũĩ ndirĩ ndĩrarĩa kamũcara ka mbere, no nĩngũgĩikĩrĩria tũgũre costume. But I'm asking you andũ a Nyĩrĩ, na ndĩmũthaithe ndĩnyihĩtie mũno. Ũyũ nĩ Ngai arathimĩte, nĩ Ngai ambararĩtie, mũtikamuohe haha Nyĩrĩ, mũmũrekererie. Tũrarĩ kũu mwerwo nĩ wa ngũkũ, andũ a kũu Kipsigis marauga hi Gachagua hii ndio president yetu. Rĩu mũmũhoere mũtigetigĩre, tũtigetĩkĩre confusion ĩyo tũreragwo atĩ His Excellency nĩ king maker. No, he is not a king maker. He is the next king of the Republic of Kenya. Here behold, akorwo nĩ ũramũgeithia wega ũmũgeithie thaa ici, next year ndũgakorwo ũkĩmũkuhĩrĩria na hinya mũno. Mũgeithie tene, mũgeithagie ona niĩ ndĩrĩa ndĩramũkuhĩrĩria ngamũgeithia, tondũ tũgakorwo tũkĩrũgamaga o kũrĩa kũraihu tũkĩhũraga tharuti. So you are God favored and you go to US. May God bless you and guide you. Ngai amũrathime na amwĩke wega.
Asante. Speaker of County Assembly, kuja tu useme jambo tu. Just say hello. Ũyũ etagwo Gĩcũhĩ James Mwangi, arĩ mũjumbe wa Tetu, nĩwe speaker witũ wa County Assembly. Just say jambo.
Bwana asifiwe. We are praying that may God give us a discerning spirit, kwa sababu mlima ni moja, kiongozi ni moja, na niye amesimama hapa.
Hakuna na chama ni mo. Asanteni sana. Na kuna.
Thank you. Mheshimiwa Watetu Godfrey Wandeto, ukauge jambo.
Asante sana, Your Excellency. Mimi nitasema kwa haraka. Ya kwanza niseme kuna huyu waziri wa usalama anaitwa Kipchumba Murkomen ambaye hawezi akalinda yeyote, hata ukimpa mbuzi 10 jioni atarudi na kama 2. William Ruto tunaweza tukakuvumilia mpaka 2027, lakini Kipchumba Murkomen hatuoni hata kama tutavumilia wiki ingine moja. Ya pili, Your Excellency, niseme hii kazi ya kufukuza Kasongo imekuangukia. Mimi naona hii mzigo imekuangukia sana. Najua unaenda Ulaya kupumzika kidogo. Ningetaka kuwauliza wenzako na pia nao waweke bidii, waongeze mafuta ili tugurumurishe hii kazi ya kufukuza Kasongo kutoka kona zote za Jamhuri ya Kenya. Ya tatu, Your Excellency, nakubaliana na spika wangu. Mlima ni moja, chama ni moja, kiongozi ni mmoja. Hatutaki confusion ile ya 1992, hatutaki irudi katika hii mlima tena, si ndio wenzangu? Kwa hiyo tunaomba hao wanajaribu kuleta confusion, hatuna muda. Kasongo, kazi ya kutoa Kasongo ni mingi sana na lazima tuifanye. Asante sana Your Excellency, yangu ni kukutakia safari njema unaposafiri, enda upumzike ili ukirudi ukuwe energized, tuendeleze kugurumisha.
Asante. Kaguchia. Wacha Kaguchia aseme jambo.
Thank you, Your Excellency. Mimi nataka niongee na Bwana Murkomen. Murkomen amesema ya kwamba kama tunajua iko pahali iko goons, tusiende pahali pale, na sisi tumeshangaa sana kama Wakenya. Bwana Murkomen, Your Excellency, mimi ningetaka tuulize huyu Murkomen atengeneze department hapo kwa polisi ya goons, ya kutujulisha pahali iko goons ndio tusiweze kwenda pale, kwa sababu sasa sisi tutajua namna gani na polisi ndio wanajua ile maneno. Atengeneze one department ndio wakati goons wanaingia pale Hurlingham, wakati wameenda pale wakazuia watu kupita kwa barabara, Murkomen anatuelezea ndio tusiende hapo Hurlingham. Wakati wameingia pale Muthaiga, wamefunga barabara highway, hiyo department ya Murkomen inatuelezea ndio tusiende pale. Jana tumeona pia goons wamefunga hapa Thika Road, hapa Thika Road wakafunga na magari yamefungua pale kwa masaa 4, watu wamekwama kwa jam kwa sababu ya yale goons. Tunataka Murkomen sasa utuelezee vile unataka tukae na hiyo mambo ya goons, vile wewe umejipanga. Tumeshangaa sana kwa sababu iwezi kuwa wewe waziri mzima unasema ya kwamba pahali kuna goons tusiende, na wewe mwenyewe ndio unapanga wale goons. Bwana Rais William Ruto, tunakuelewa pia, unapiga kelele mambo ya Uhuru Kenyatta, tunakuelewa sana kwa sababu ulienda pale kwake Ichaweri ukampatia mawaziri watatu, ukafikiria kwa sababu sasa amepata mawaziri atakufuata na atafuata maovu yako. Sasa huyu our former president amekuolkarau, amekuruka. Hata kama ulimpatia mawaziri amekuolkarau. Na hivyo ndio itakuwa. Hata wale watu wote wako katika serikali ambao umepatia madaraka na mamlaka mengi sana, wote utaona watakuruka. Na sasa Kenya imewachana na wewe. Na sisi Your Excellency tunakutakia laheri pia ukiondoka kwenda pale kupumzika. Tunaomba ya kwamba Mungu akupumzishe vizuri, na pia ukirudi hapa tuendelee kwa kazi. Tunasema mlima ni mmoja, chama ni moja, kiongozi ni mmoja.
Asante.
Chama ni DCP, kiongozi ni Rigathi Gachagua.
Thank you. Haya, MCAs msimame, mpigiwe makofi. Sitting MCAs wote wasimame. Hao ni ma MCAs wetu, wapigie makofi. Please sit down. Tuko na huyu mbunge amebaki wa pale Wamunyoro Residence, Mheshimiwa Reverend Dorcas kutoka pale Wamunyoro, kuja aseme jambo.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Na pande hii Bwana asifiwe. Our People's Deputy President, Bishop Karemi, your spouse, Bishop Mugwero, Bishop Barnabas and the House of Clergy. Mumesikia ninaitwa mbunge. Mimi ni minister of the gospel. Me, I'm a minister of the kingdom. Hata niko juu ya hawa wote. Unajua kuna nchi na kuna ufalme. Mimi, I am a minister of the kingdom of God. Angalia mwingine umwambie umesikia ujenge kanisa. Angalia mwingine umwambie umesikia ukijenga kanisa unajenga generations. Kana andũ amwe ndĩmwarĩrie ũrĩa mũiguaga. Mũrie no aigua twake nyũmba ya Ngai. Na wakĩra Ngai nĩ egũgwaka we mwene. Our bishop, we are very grateful together with your wife and the church, because I have been here for many years and I have seen you consistently in prayer, working and making sure the house of God is not only beautiful, but it is done very well. His Excellency amesema kuna echo, ndio unaona naongea polepole, usisikie echo. Kwa hivyo siku ingine tukija tunaweka acoustics. Unajua sisi ni kanisa, ndio mtu akiongea anaongea kabisa. So I want to thank you for everything, and I believe tutakuja. The greatest existential threat is people not to follow the law of God and the law of the land. That is why we are where we are, and all this goonism you hear, all these manner of things you are seeing, if only people would love God, follow the law, it will be a good thing as they serve the people. God bless you.
Asante. Tupewe chondo hapo. Kuna ile msichana alisema anataka costumes ndio waende mashindano Nairobi. I wish I was in Nairobi when you come. I would have hosted you for lunch mkimaliza. So nafikiri hiyo costume 100,000 ndio hiyo mnunue. Sawa? So we wish you the very best na mshinde, si ndio? So wapi hiyo? Tununulie chakula ya kanisa. Mimi nimenunua chakula ya 500,000.